Taking to be done in this particular case.
Naam, kusimamishwa kwa ufadhili na usaidizi kwa wagonjwa wa virusi vya HIV na utawala wa Rais Donald Trump wa Marekani kumezua hisia mbalimbali katika mataifa ya Afrika. Nchini Kenya kwa mfano, serikali imepiga hatua mbele kwa kujitolea kwa dhati kwa ustawi wa watu walioathiriwa na uamuzi huo. Msemaji wa serikali Isaac Mwaura alisisitiza mbinu za serikali akisema kwamba wanakusanya rasilimali za ndani kikamilifu na kuanzisha ushirikiano mpya na wafadhili mbalimbali ili kuhakikisha kwamba matibabu na huduma muhimu zinabaki bila kutatizika.
Angazia jinsi ya vile ambavyo tutakuwa na ufadhili mbadala, ndiposa wale Wakenya ambao walikuwa na faidi na mchango wa Marekani wasiweze kuathirika. Pia kuna aina za madawa ambazo wao wenyewe wamekuwa wakizitumia, na kwa hivyo tunawarai kwamba tunawahamasisha kwamba waweze kutumia dawa zingine ili kwamba wasiweze kuumizwa na makali ya ugonjwa huu. Tutakuwa na mipango ya kuhakikisha kwamba tumepunguza kuambukizana kwa huu ugonjwa, na pia wale ambao tayari wameathirika waweze kupata matibabu pasi kuwa na mvutano mwingi kwa sababu ya kule kutegemea kwa Marekani kama mfadhili mkuu wa madawa haya.